Asante sana. Kwanza tunashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Kama mnavyokumbuka, tarehe 17 mwezi wa 10 kimataifa ni siku ya kuondoa umaskini duniani, na kwa maana hiyo Tanzania iliamua kwamba siku hii iwe ni siku ya vikoba. Tunafurahi kwamba wanavikoba tumekusanyika kwa pamoja kujenga nguvu za pamoja katika kuhakikisha kwamba umaskini unaoishia duniani. Lakini thimu ya mwaka huu au ujumbe wa mwaka huu ni kwamba vikoba kwa uwezeshaji wa wanawake na usawa wa kijinsia kwa kuwashirikisha vijana, lakini pia kwa kutumia teknolojia. Kwa hivi tunashukuru sana, tumekuwa na mheshimiwa mgeni rasmi Mama Mary Rusimbi ambaye yeye ametupa mawazo mengi na mawaidha mengi namna gani tuweze kwenda kwa vikoba. Tuangalie mambo yote mawili, tuangalie masuala ya kiuchumi, lakini tuangalie pia masuala ya kijamii. Ustawi wa jamii ni jambo muhimu sana, na kwa maana hiyo yeye yuko hapa yeye mwenyewe, ni vizuri ataelezea vizuri zaidi. Karibu Mama Mary Rusimbi.
Asante sana. Mimi nimefurahi sana kupata ushiriki huu wa kuwa mgeni rasmi, lakini wa kuwa mwanamke kama wanawake wenzangu na wasichana ambao leo walikuwa wanaangalia masuala mazima ya vikoba kama sehemu ya kuondoa umaskini, lakini pia vikoba kama sehemu ya kuunganisha nguvu za pamoja zaidi na kufahamu zaidi masuala ya usawa wa jinsia. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni fursa muhimu sana, kwanza ya kujifunza, sababu nimejifunza mengi, lakini pili kuhakikisha kwamba sisi kama wanawake wa nchi hii hatuongelei vitu vipande vipande. Kwa mfano leo nilichoweza kuongea na wenzangu na kujifunza kutoka kwao ni kwamba tunapoongelea ukombozi wa mwanamke kiuchumi au kuondoa umaskini katika ngazi za wanawake na wasichana, tunaongelea pia haki na ustawi mbalimbali unaowazunguka. Na nimefurahi sana kuona vikundi mbalimbali, kuona vikoba vingine vya wenzetu wanaofanya kazi maserikalini, wanaotoka vijijini. Kwa kweli ilikuwa nguvu ya pamoja na nimefurahi sana.
Nini ujumbe wako kwa vijana, kwa sababu wamezoea kusema vikoba ni kwa wamama au watu wazima tu? Nini ujumbe wako hasa?
Waondoe dhana hiyo. Nafikiri leo hapa tumekuwa na wa vijana ambao wametuonyesha kwamba vikoba sio tu kwa ajili ya vijana, wala sio tu vijana wa kike, hata wa kiume nimeona ambao wametoa ushuhuda hapo. Kwa hiyo kwangu mimi swala zima ni kwamba vikoba ni fursa mojawapo ya kuwekeza nguvu katika kutafuta namna ya kuondoa umaskini katika ngazi ya mtu binafsi, lakini katika ngazi ya jumuiya. Na sasa hiyo nguvu tukiunganisha pamoja na wakatambua pia sana haki za jinsia, itakuwa swala muhimu sana la kuleta maendeleo.
Nashukuru sana.